Hebu labda tuambie wewe kama mkuu wa wilaya ambaye ulikuwa umeweka sana jina kubwa kwenye timu ya Yanga, na hivi karibuni tumesikia watu wakizungumza sana kuhusiana na wewe kurudi kwako kwenye timu ya Yanga, si kama msemaji, lakini umejipambanua kwa namna nyingine kama mdau au mshabiki. Hebu tuambie kwa nini tena umerudi kwenye timu ya Yanga? Kuna kitu gani umekiona zaidi?
Sijarudi kwa sababu niko Yanga na nitaendelea kuwepo Yanga. Sema kipindi kile tulipata fursa na heshima ya kuwa viongozi na uongozi wetu ukafika ukomo, tukaenda kwenye shughuli nyingine. Ukomo wa uongozi wetu haukumaanisha mapenzi, mahaba na sapoti yetu kwa timu iliondoka, ipo. Lakini pia kwa kuwa kikazi tuko mbali, sasa tukaona kipindi hiki ambacho tumepata mapumziko ya likizo kidogo, basi tuje na sisi tuone tunaweza tukafanya nini. Tuje na tujaribu kufanya kile tunaweza kujaribu kufanya ili tuungane na hao waliopo katika kuijenga na kuimarisha Yanga kwa kiwango kikubwa na kwa kiwango cha kimataifa zaidi. Ndio maana nikasema nije na wenzangu tufanye ile tulikuwa tunaweza kufanya. Lakini pia ujio wangu pia unaweza ukawa chachu ya kuwahamasisha hata wale waliokuwepo Yanga miaka ya nyuma sana, tangu miaka ya 80, 90, 2000 mpaka na sasa, nao waone wana sehemu ya kuja na kufanya kile wanachoweza kukifanya. Ndio maana tumesema hapana, Yanga ni maisha yetu. Na ukiangalia kwa sasa Yanga ilikuwa haifanyi vizuri. Tunafanyaje Yanga ifanye vizuri? Ni sisi. Mimi naweza kuongea, nije niweke hamasa, tuzungumze, tujadiliane, tukosoane na tuwe na mijadala ya kujenga timu yetu. Na wengine wale wenye uwezo wa rasilimali fedha basi walete fedha, timu ihudumiwe vizuri, maisha yaende.
Ni kitu gani ambacho labda hakiendi sawa kwa upande wa Yanga sasa hivi, kama kwa upande wa usemaji au namna ya uhamasishaji au ushirikishwaji kwa mashabiki wa Yanga? Ni kitu gani hakiendi sawa?
Ni upepo. Unajua upepo unavuma. Kuna saa upepo unavuma kidogo, kuna saa hali inakuwa si vile inavyokwenda. Yanga kama Yanga inapitia kipindi ambacho wenzetu Simba walishapita. Simba huyu anayemuona leo anapiga kelele barabarani, sisi tulimshughulikia miaka mitatu, alikuwa ametulia. Simba amekuwa Simba wa maonyesho ya Sabasaba, na sisi kwa miaka mitatu tukawa tunafanya yetu. Sasa upepo huu, unajua Simba na Yanga ni kama Kulwa na Doto. Upepo ukiacha kuvuma kule, basi unakuja kuvuma na huku, na utaona tuta stabilize Yanga. Upepo huu utahamia kwa wale wenzetu wa matopeni kule.
Kwa unafikiri ujio wako ndio utakuja kuzima huo upepo?
No, sisemi ujio wangu utakuja kuzima upepo, lakini nasema ujio wangu mimi pamoja na wengine unaweza ukawa ni chachu. Basi hata kama ni upepo unakuja kwa kasi kubwa, tuupunguze kidogo, ili unapokuja usiezue mabati, mapaa na vitu vingine. Ndio maana tukasema tuje tuweke nguvu. Na mimi niwaambie wanachama na mashabiki na wapenzi wa Yanga, Yanga ni yetu sote. Tusikae na kulaumiana, tusikae na kuanza kunyoosheana vidole, tuzungumze, tujadiliane. Sehemu ambayo tunaona sio sehemu nzuri, basi tuzungumze, tuirekebishe. Wanachama wengi na mashabiki wengi wa Yanga wanakaa na kuzungumza maneno kwenye mitandao, hiyo haitusaidii. Tuje tuamke, tukae pamoja as a team, tutengeneze hatima yetu, kwa sababu Yanga ni yetu sote. Mimi nimesema sema, wa matopeni wamesikia, wakajua iko sauti inazungumza. Na umeona mambo, tumesogea, tunakwenda shehe. Tuna game tatu, tunazigonga hizi, tukizigonga tunakwenda kumgonga na Simba, maisha yanakwenda.
Unazungumziaje mechi ya tarehe 8 kati ya Yanga na Simba?
Kwanza nataka ujue katika maisha kuna yule wa kwanza kuzaliwa, kuna yule wa kwanza kuumbwa. Kwa wataalamu wa Biblia wanajua aliumbwa kwanza Adam, alafu baadaye akaumbwa Eva. Akatengeneza mtu wa kufanana naye. Ilianza Yanga, ikaja Simba. Kwa hiyo Simba ametengenezwa wa kufanana na Yanga, lakini sio Yanga. Na Yanga ndiyo muasisi na mwanzilishi wa mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo sikio haliwezi kuzidi kichwa. Sasa historia hii inaonyesha hata tunapoelekea mchezo wetu wa tarehe 8, lazima Simba wajue wamezaliwa kutoka kwetu, wametoka kwenye mbavu zetu. Ndio maana unasikia wanasema ladies and gentlemen, hawaanzi gentlemen and ladies.
Mabibi na mabwana, si unanielewa eh? Ndio maana unasikia Simba na Yanga na sio Yanga na Simba. Hata wewe mwenyewe umesema hapa. Manake Yanga ndio alianza, Yanga ndio Adam. Mimi sisemi Simba ndio Eva, wasije wakanitoa macho bure. Lakini nataka kujua Yanga ndio ilikuwepo, Yanga ndio muasisi wa mpira wa miguu, na uasisi huu hata ukiangalia sisi tumechukua kombe hili la ubingwa wa ligi mara nyingi sana kuliko Simba. Na mimi nataka niwaambie Simba, game ya kwanza tumecheza nao msimu huu tumetoka draw. Sasa ile draw ilikuwa ni kiashiria kwamba mawingu, unajua kabla mvua ya kunyesha lazima mawingu yatande. Sasa mawingu yametanda. Tarehe 8 jua liwake, mvua inyeshe, punda afe, mzigo ufike. Simba huyu anakwenda kuwa Simba wa maonyesho. Mimi nawaambia watu waje waone Simba wa maonyesho. Tutakuwa na Simba pale, tutamweka kwenye kibanda, watu watamuona. Alafu Simba yuko Mikumi, Simba yuko Serengeti, Simba yuko Tarangire. Ukimwona Simba Dar es Salaam ujue Simba wa maonyesho.
Sawa, tumeona mkielekea kila mechi kadhaa mkitoka sare. Labda hii sare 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 ni mpaka lini hizo sare?
Sare zimeisha baba. Leo tunacheza na Gwambina. Njoo mwenye macho ambiwi tazama. Mimi nimeingia, Nabii kaingia. Unajua tumerudi. Ndio maana naambia watu usiulize sare, uliza sasa. Anza mechi ya Gwambina. Njoo mechi nyingine mbili. Afu njoo mechi na Simba. Afu baada ya hapo tukae TBConline tuongee. Nadhani utakuwa ukiongea na mimi unaongea na nabii. Sio nabii Mwamposa au nani, nabii tu wa kawaida. Mimi sio nabii wa kukanyaga mafuta. Maanangu nini? Tunataka Watanzania wajue Yanga ipo, takuwepo na itaendelea kuwepo. Na tarehe 8 mimi nawaambia, kuna ile watu wanasema mpira unadunda, mpira unadunda, lakini tarehe 8 mpira hautadunda. Mpira utakwenda eneo lake. Swala la Simba kufungwa sio mjadala. Sisi leo Yanga tunaulizana Simba anafungwa ngapi? Thalatha, hamsa, waheda. Haya ndio mambo tunaulizana. Hatujadiliani mambo mengine sisi. Kimepanda kimeshuka wala hakituhusu. Sisi tunachotaka watu wajue tarehe 8 Simba lazima apakatwe. Simba lazima awe Simba wa maonyesho.
Simba lazima awe Simba wa maonyesho, sio kazi yangu mimi. Huyo ni Jerry Muro, DC, mkuu wa wilaya ya Arumeru. Mtazamaji wa TBConline, nafikiri umesikia mengi. Mimi nakuachia wewe ndio utakuwa mwamuzi wa haya aliyosema Jerry Muro.